Tuanze na mvutano wa gavana wa kaunti ya Nairobi, Gavana Sakaja dhidi ya Seneta Sifuna. Unadhani Gavana Sifuna na Sakaja shida yao ni nini hasa?
Kwanza kwa majina mimi naitwa Oscar Kiplagat na mimi ni memba wa hapa Bunge la Mwananchi na I'm a youth leader here at Bunge la Mwananchi. Na tukiongelea mambo ya hapa Nairobi inatuhusisha sisi wote kama Wakenya. It's our issue because Nairobi is the capital city of the nation. And tunapozungumza about the argument that is going on in Nairobi, mimi naunga mkono Senator Sifuna kwa sababu Sifuna anauliza about accountability. He is trying to make Sakaja accountable for anything that is anafanya. Sisi tumeangalia Sakaja hapa hivi, anajaribu kudestroy ecosystem ya other places, anang'oa mimea mahali pengine akikuja kupanda Nairobi, na tuko na young people in Nairobi that wanapanda hizi seedlings. You see young people that wanastahili kuwa empowered. So Sakaja kuna vitu mingi ambayo amefanya ambaye hata sisi kama wananchi tuko nyuma ya Edwin Sifuna, because this time we need to put these leaders to be accountable kwa hii resources zetu za county.
Swali lingine, tuingie kwenye uchaguzi ambao utakuwa unafanyika siku ya Alhamisi. Unadhani IEBC, tume ya uchaguzi, imejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba uchaguzi huu utakuwa wa haki?
Mimi kwa maoni yangu kama Mkenya, naamini ule chairman wa IEBC Bwana Erastus Ethekon, you see the guy is very determined na amesema ya kwamba election inaenda kufanyika, na mimi venye naelewa hii watu kutoka hiyo sehemu, unajua huko jua inawaka sana, na those people they are not watu wa kucheza nao, they are very little. And Bwana Erastus Ethekon tunaamini ya kwamba anaenda kusimamia uchaguzi ambayo itakuwa free and fair kule Mbeere na kule Kasipul. Na mimi ningependa kuambia watu wa kule Mbeere, maoni yangu kama youth leader hapa katika Bunge la Mwananchi, watu wa Mbeere, chagueni kiongozi, msichague mtu kwa sababu eti amekuja kwa ile chama ambayo inachukia mtu fulani. Mko na akili watu wa Mbeere. Mbeere hatuna, nikidhani hamna upungufu ya watu ambayo ni hawana akili, because people of Mbeere are going to choose a leader. They are not going to choose leader because somebody who is not even a leader in this country is trying to. Afadhali mimi am a youth leader here at Bunge la Mwananchi. You see, Rigathi Gachagua is somebody who is not even a leader. Is not even a leader anywhere. Yeye tu anasimamia mambo ya Dorcas pale nyumbani nini nini. So anybody who is following Rigathi Gachagua there Mbeere, sauri yenu nyinyi, tafuteni network. Network ni nyinyi wenyewe mnatafuta. Hii network ya hii nchi ndio development zifike pale. Mnastahili ule mtu ambaye ako karibu karibu sana na kinara, kwa sababu unajua, msidanganywe, kinara ni mmoja, na ukimkaribia mambo yenu itakuwa sawa. So it's upon you people of Mbeere, same same to people of Kasipul, same same to people of Malava. Choose somebody who is close to the government. Wewe msikubali ati mnachagua mtu ambaye ako opposition. Kama saa hizi mnalia mko njaa na yeye mwenyewe ako njaa na mnalia pamoja, akichaguliwa kwani atakula wapi? So lazima watu watafute network kwa serikali. Hiyo ni saizi kwa yule mtu ambaye ana reason na ako na common sense, lazima ufuate mahali serikali iko.
Twende Pwani, kuna mvutano kati ya gavana aliyekuwa gavana ambaye sasa ni waziri, tunamzungumzia Hassan Joho na yule mbunge wa Nyali. Mbunge wa Nyali tumeyasikia matamshi yake akisema kwamba kitu ambacho gavana yule waziri Joho amekifanya kikubwa Mombasa ni kuleta Alikiba. Kwa hiyo unadhani wewe kama mkazi, mwananchi wa bunge hapa, maoni yako ni yapi?
Mimi kama leader wa vijana hapa katika Bunge la Mwananchi, maoni yangu hapo, unajua yule Ali ule ni activist wa journalism. Ule ndio activist mkubwa wa journalism, na kuamini mtu kama huyo, my friend, hiyo ni makosa sana. Tumekuwa tukiangalia Joho, Raila Amolo Odinga mwenyewe alimshika mkono na akamwambia wewe kuwa party leader wangu.
Anasema kimaendeleo.
Zile ideology ambaye Ali Hassan Joho ako nayo, Raila Amolo Odinga mwenyewe aliona. So Ali ni mtu
Ame actualize hizo ideologies ambazo unazisema, amezifanyia kazi.
Joho mwenyewe anaendelea kufanya kazi kwa sababu amepewa fursa hata kwa hii serikali ya William Ruto, so anaendelea kutekeleza, and that's why you see this time.
Tulirecover pale gold pale Kakamega na ilikuwa all over the gazette. Lakini hapo nyuma hata ukiangalia Magadi Soda, watu wana siphon pale hivyo mali yetu, resources ya Wakenya, na hakuna mtu ambaye anawaambia. Lakini Hassan, under the leadership of Hassan Joho in mining sector, unasikia hiyo vitu imekuwa announced na mambo zingine mengi ambayo yanapatikana kwa hii nchi inaenda kuwa announced, na huyo ndio kiongozi sisi tunataka. So hii mambo zingine porojo ya kuharibiana majina, hiyo mimi maoni yangu mimi kama youth leader, hiyo hatustahili kuelekea hiyo mwelekeo kabisa.
Haya, asante.
Thank you very much.